Tunaenda kununua hisa kupitia application ya Kiganjani. Utaifungua na baada ya kufungua hapa chini utaona kuna home, kuna buy stock, kuna sell stock, alafu kuna orders. Hapa unaona zile order ulizofanya, then kuna IPO. Kwa kesi ya kwetu tutaenda moja kwa moja kwenye buy stock, ambao hapa kuna makampuni CRDB, Nico, DCB, Afriprise, NMB na kadhalika. Yako mengi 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 mengi. Sisi tunaenda kununua CRDB kama kawaida, na hapo tukifika utaona bei pale, then utaona zile order book ama zile sellers book, lakini huko sio muhimu sana. Kwa hiyo tunaenda kuandika idadi yetu hapa, tunanunua hisa 110 ambayo kwa 660 na place order. Baada ya ku place order itakuleta kwenye hii page. Hapa unaweza kuona amount iko pale, lakini pia inaonyesha ilitengenezwa lini, order type, price pia iko pale, charges pia zinaonekana. Na alafu order status bado inasoma pending kwa sababu bado hatujalipia, control number bado hatujapata. Narudi hapa najaribu ku refresh ili tupate control number. Ya control number imekuja, hivyo unaweza ukalipa kwa Visa au kwa mobile money. Kwa kesi hii tunalipa kwa mobile money ambayo itakuja hapo, una copy control number then unaenda kwenye kulipia kama unavyolipia control number zingine. Ukifika hapa unaenda kwenye malipo ya serikali na paste ile control number yako pale ku fetch details. Imeonyesha nini tunaenda kulipia, then nasema proceed kulipia, make payment, pay now. Nimekamilisha malipo, narudi kwenye page yangu ile, tapokea email, tabadilika status. Unaona hapa tayari imeniandikia iko paid na tayari nimeobtain hisa 110, status ni fulfilled kama unavyoona hapa chini. Fulfilled ni kwamba hizi hisa zote nimeshazipata. Ingekuwa bado ingeniandikia pending ama waiting to trade, lakini kwa kesi kama hii ni kwamba nimekamilisha na zipo tayari. Kwa hiyo hapo ninachofanya ni kwamba nimemaliza. Baada ya siku mbili, mara nyingi tatu za kazi ndio zitaonekana kwenye akaunti yangu.